Yule aliye na matatizo ya kibinafsi, yule ambaye moyo wake na moyo wa Muislamu mwenziwe umegongana, yule ambaye hazungumzi na nduguye Muislamu, nduguye Muislamu mwenziwe, walioteta, waliogombana. Sasa ni kama ni miongoni mwa ndugu, kama ni marafiki, kama ni majirani, kama ni mtu na mkewe, kama ni mtu na mwanawe, hawa wote wanaingia katika mushahin, watu walioteta na waliogombana. Kama tunavyojua leo kibinadamu, mambo hupita ya kibinadamu, mambo ya kimali, ya kibiashara, mambo ya kidunia, mambo ya mirathi na mengineo na mengineo. Na wanawake pia hupita katikati ya waume wawili wakazozana. Wasiwe Waislamu wale waliogombana ni wenye kufanya bidii kujaribu kusuluhisha ili warudi wazungumze, kama tulivyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja anabaki kumpa mwenziwe mgongo, kila mmoja amebaki amesimama na msimamo wake kwamba sizungumzi na fulani, na yule naye husema nami sizungumzi naye. Mpaka lini? Haijulikani. Ndipo pale ghafla wamuona Muislamu wasikia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kisha kabla ya kuswaliwa jeneza lake liko pale mbele msikitini, ndipo pale tumsikia imamu amesimama awaambia Waislamu, basi Muislamu, ndugu zangu Waislamu, kama kumetokea jambo, kama kumetokea kitu na ndugu yetu huyu aliyoko hapa, tusameheane. Wewe uliye hai ushamsamehe, sasa yeye ambaye amefariki atakusamehe vipi? Swali liko hapo. Nazungumza hivi ikhwani, nazungumza hivi ndugu zangu Waislamu, kwa sababu mambo haya yanapita katika maisha yetu sana. Watu huko sana. Sababu zingine ni za msingi, sababu zingine ni za upuzi, sababu zingine hazina msingi, ni za kijinga. Hata mtoto mdogo lao ataisikia ile sababu atacheka, lakini watu wazima uteta. Halafu leo mmoja huenda mbele ya haki, kule mbele haijulikani hesabu itakuwaje. Ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi sahihi kwamba amali zinapandishwa katika siku ya Al-Khamis. Katika riwaya nyingine ya Muslim, yawm al-ithnain wa yawm al-khamis, isipokuwa wale Waislamu wawili walio na utesi baina yao. Allah subhanahu wa ta'ala hutoa amri akawaambia malaika, andhiru hadhaini hatta yastaliha, wapeni muda hawa wawili walioteta, amali zao musizipandishe mpaka wasikizane. Sasa swali, ikiwa Muislamu utakuwa na makini ya kujiuliza, ikiwa amali zako hazipandishwi zinakwenda wapi? Ikiwa amali zako hazipandishwi na malaika ziandikwe kwamba umezifanya, umezitekeleza, umeswali, umefunga, umetoa sadaka, umesoma Qur'ani, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema waacheni hao wawili mpaka wasikizane, sasa ile waacheni amali zako wakati ule zinakwenda wapi? Na mpaka sasa hivi ikiwa hazijapanda ziko wapi? Na pengine kule katika kuteta labda kuna qati'ur rahimi pale, kuna aliyekata kizazi, maana huenda ikawa ni baba na mwanawe, maana huenda ikawa ni ndugu na nduguye, maana huenda ikawa ni mtu na jamaa yake aliye wa karibu, wa halumma jarra.